Nchi mbalimbali ulimwenguni zimeonyesha mshikamano na Uturuki pamoja na Syria kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi kwa kupeleka misaada ya kibinadamu na rasilimali watu. Miongoni mwa mataifa 52 barani Afrika hadi sasa ni Algeria, Tunisia, Kenya, Libya na Misri ambazo zimejiunga na juhudi hizo. Hata hivyo, kutokana na ukweli kwamba Uturuki limekuwa taifa linalojikaribisha sana na Afrika katika miaka ya hivi karibuni, maswali yamezuka juu ya mwitikio mdogo wa bara hilo katika kuwasaidia waathirika hao wa tetemeko. Nimemuuliza mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa aliyeko London, Uingereza, Ahmed Rajab, endapo anakubaliana na shutuma hizo dhidi ya Afrika.
Ndiyo, nakubaliana, lakini kuna sababu kwa nini nchi za Kiafrika hazikujitokeza kwa wingi kusaidia manusura wa zilzala zilizotokea katika Uturuki na Syria. Na sababu ni kwamba nchi nyingi za Afrika zenyewe zipo katika hali mbaya, japokuwa zinaweza kuwa zina fedha, zina utajiri mkubwa sana, lakini hazijitokeza kusaidia katika harakati za kuwasaidia walioathirika na mitetemeko hiyo ya ardhi katika nchi hizo mbili.
Baadhi ya watu wanasema katika suala la maafa na suala la kuwasaidia wale walioathirika halihitaji sana utajiri ili kuweza kuwasaidia wale waliopatwa na maafa, bali unaweza ukatoa chochote. Kwa hiyo wanapingana na hoja kwamba pengine ukosefu wa vifaa na rasilimali kwa nchi nyingi za Kiafrika ndio chanzo cha mataifa hayo kubaki nyuma.
Kwa hakika zinaweza kuwa nchi zinazo hizo fedha, zina vifaa, lakini miundombinu ya kuweza kutoa msaada kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani inakuwa shida. Kwa hivi sasa tunaona kwamba nchi kama Dubai, kuna mji mzima katika Dubai ambao umetengwa kuwa kama kituo cha kupokelea misaada. Ni mji ambao unaitwa mji wa misaada ya kibinadamu. Kwa hivyo nchi za Kiafrika zenyewe zinakuwa na shida ya kuwa na miundombinu na njia za kuweza, mikakati ya kuweza kusaidia kupeleka misaada katika maeneo kama hayo ya Dubai kwa haraka inayowezekana.
Chini ya Rais Tayyip Erdogan, Uturuki imekuwa ikijenga taswira yake barani Afrika kama mshirika wa kuaminiwa. Je, ushiriki huu mdogo wa mataifa ya Afrika katika kuisaidia nchi hiyo wakati huu wa dhiki unaweza kubadili sera ya Uturuki kuelekea bara hilo?
Sidhani, nafikiri Uturuki imejitolea kusaidia maendeleo ya Afrika, hasa katika ujenzi wa hayo mambo tunayozungumza, miundombinu zaidi. Kwa hivyo sidhani kama Rais Erdogan atavunjika moyo na mchango mdogo wa mataifa ya Kiafrika.
Ukiacha swala hilo, lipo pia swala la serikali za Afrika kuwafuatilia watu wake. Kama tunavyofahamu kwamba nchini Uturuki kumekuwa na wanafunzi wengi wa Kiafrika na bila shaka huko nchini Syria wapo wa Afrika pia. Lakini watu wanahoji kwamba hawasikii serikali zao zikitoa taarifa juu ya watu wake. Hili pia unalizungumziaje?
Hili pia ni jambo la kusikitisha sana, na sio tu katika nchi ambayo imepata maafa ya ghafla, lakini katika nchi ambazo kama kwa mfano katika Ukraine, wakati ambapo nchi inatwangwa kwa makombora na mabomu ya Urusi, vile vile tunahisi ya kwamba nchi za Kiafrika hazijajitokeza, hatusikii hatua kubwa zinazochukuliwa za kuwasaidia wanafunzi na wananchi wengine wa nchi hizo ambao wako katika Ukraine. Na vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika Uturuki na Syria. Na ni uzembe, nafikiri ndo neno ambalo tunaweza kusema linaelezea hali iliyopo.